Lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka
Wakati wa kuomba, sema uwepo, uwepo. Wakati wa kuomba tutasoma Matendo ya Mitume sura ya 4 29 mpaka 31. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watuma wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya. Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako takatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mara pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa naomba. Kumbuka hapo nyuma walikuwa wamechukuliwa, wamepigwa viboko na masadukuki kwamba wanasema wasitangaze. Waliambiwa msiongee kuhusu Yesu hata siku moja, msitaje jina la Yesu. Wao wanaendelea kutaja, wakakamatwa, wakapigwa, wakawekwa jela. Walipotoka hapo, wakaingia hapo, wakaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Walipoomba pale, ile sehemu ilitingishwa, ikatingishwa, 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 nguvu zikajaa, wakaanza kusimama na kunena. Kulikuwa na wagonjwa pale wamelala, wakati wanaomba wakasimama na kuanza kuomba moja, wakasimama na kutembea, wakasimama na kutembea. Kuna watu walikuwa na uchungu pale nyumbani kwao, wamegombana na mume wake, kuna vita nyumbani vya maneno, matusi, matukano, lakini walipokuwa hapo wakati wanaomba, wakasimama na kuanza kuimba, wakamsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakati wa kuomba. Wakati ukiomba panakuwa na neema. Wakati wa kuomba Roho Mtakatifu anashuka na kubadilisha ile eneo, kulitingisha na kuweka sawa sawa, ili watu wa Mungu waende kuomba vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo na wewe sasa unapoenda kwenye maombi, mtegemee Roho Mtakatifu aweze kubadilisha na kusaidia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Sema kuanzia leo nitakuwa namkaribisha Roho Mtakatifu wakati wa maombi. Haya, andika che